Mpenzi mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia, kipindi kilichoko hewani ni kipindi cha Uwakili na niko na mchungaji Gabriel Lugola ambaye jioni ya leo anaenda kutupatia somo la uwakili. Mchungaji, hili bila shaka ni kambi lako la kwanza kuhudhuria tangu mtaa wa Mvugwe utengwe.
Kweli.
Sasa tunataka tujue nini lengo la kanisa kuwa kila siku wachungaji wanahamasisha kuwa kwamba washiriki wawe waaminifu katika matoleo kwa ajili ya kumrudishia kitakatifu Mungu. Nini njozi ya kanisa kwa washiriki kuwa waaminifu katika kumrudishia Mungu zaka na sadaka?
Lengo la kanisa ni kuwafanya washiriki wake kuwa waaminifu, kuwarudisha katika mpango ambao Mungu aliuanzisha tangu Edeni, na kama maandiko matakatifu yanavyoeleza katika kitabu cha Mwanzo tulivyosoma, tunaona kwamba Mungu mwenyewe ndiye mwanzilishi wa uaminifu katika kumrudishia utukufu kwa kile alichoumba. Lengo la kanisa ni kuwafanya washiriki warudi katika msingi ambao tulianguka tangu Edeni.
Mchungaji, tumeona kwamba mwasisi wa uwakili ni Mungu mwenyewe, na kanisa pia linatakiwa lifate katika nyayo hizo hizo ambazo Mungu anataka alipitie.
Ni kweli. Ndio.
Sasa kuna kuwepo na changamoto kwa baadhi ya washiriki. Jana ulitoa somo kwamba ukiwa na magunia 24 hesabu zikachanganya kidogo kwa baadhi ya washiriki. Sasa kuna idara ya mashemasi, na hii idara inafanya kazi karibu sana na washiriki, jinsi gani kurudisha kitakatifu mbele za Mungu. Shida ni nini? Tatizo liko wapi? Kwamba watu hawajui kwamba ukiwa na magunia 24 unatoa ngapi? Shida ni nini?
Ukweli ni kwamba washiriki wengi wanafahamu, sio kwa asilimia kubwa kwamba wote watafahamu, kwa sababu kanisa linakuwa kila siku, lakini wengi wao wanapuuzia, na kwa sababu hawajafahamu wa namna ya kumrudishia Bwana. Kwa hiyo hiyo huenda ikawa ni sababu kubwa kwamba hawana uhitaji wa kumrudishia Mungu kwa uaminifu. Uongofu haujapatikana katika mioyo yao. Lakini ukweli ni kwamba asilimia kubwa ya washiriki wetu wanajua namna ya kumrudishia Bwana, ila inatokea tu pengine wanapuuzia. Ila wachache ambao wanakuwa wanaingia ndani ya kanisa ndio wengine hawafahamu vizuri.
Asante mchungaji. Tunapoenda kumalizia, nini wito wako kwa kanisa, ikiwa kwamba huu ndio mtaa wa kwanza kabisa tangu ulimwengu umbwe, na unatoa hamasa gani kwa washiriki kwamba ukiangalia conference yetu ya Western Tanzania Conference, matoleo yamekuwa ni hafifu sana. Sasa kwa sababu wewe umekuja na utatufundisha jinsi ya kuwa waaminifu katika kumtolea Mungu, nini wito wako kwa kanisa?
Wito wangu kwa washiriki wa mtaa wa Mvugwe ni kuwaomba kwamba wajitahidi kuanza upya na Bwana tangu sasa, ya kwamba haya tuliyojifunza yawekwe katika vitendo, wakaanze watakapotoka hapa, ili wakawe waaminifu, si kwa sababu wanalifurahisha kanisa la WTC au kuinua mtaa wao, wasiondoke na hiyo idea, bali waondoke na idea kwamba ni wajibu wao kufanya hivyo na wala sio ombi, kwa sababu Mungu iko siku atakuja kuhukumu kila roho ambayo ilipuuzia kuwa katika kushindwa kufanya uaminifu, ambayo ni zaka na sadaka, ni vitakatifu kama ndoa ilivyo takatifu na hata sabato ilivyo takatifu. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba kila mmoja akafanye matengenezo ili amrudie Mungu wake mahali alipopaacha. Asante.
Kwa sababu ya muda nikushukuru sana mchungaji.
Ndio.
Na mpenzi mtazamaji, tumekuwa na mchungaji Gabriel Lugola. Huyu ni mtaalamu sana wa masuala ya uwakili, na tuko naye hapa katika mtaa wa Mvugwe kuhakikisha kwamba anatubadilisha, anatufanya tuwe karibu sana na Mungu katika kumrudishia kile kitakatifu ambacho Mungu ameahidi kuwa nacho. Kwa heri kwa sasa, tunakiacha kipindi hiki mbele yako kiweze kukubariki Na neema ya Bwana iwe pamoja nao.